Ndugu wanahabari, tumewaiteni leo ili tuweze kuwaeleza ni kwa nini tunakerwa na mambo mengi yanayofanywa na viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania. Jambo kubwa sana ambalo linatukera sisi walimu ni hii siku ya mwalimu duniani. Siku ya mwalimu duniani kawaida hufanyika tarehe 5 mwezi wa 10 ya kila mwaka. Lakini tunashangaa imetengenezwa kuadhimishwa mwezi Disemba tarehe 13. Kitu hichi sisi kama walimu kinatukera sana kwa sababu tunaona hakuna maana ya ile siku ya mwalimu. Siku ya mwalimu ilishapita tayari. Kwa hiyo tumewaita ili tuonyeshe kero yetu kubwa. Kikubwa kabisa ndugu waandishi wa habari, sisi walimu hatupendezwi kabisa na hili jambo ambalo linakwenda kutumia fedha nyingi sana za walimu. Walimu wanatoa michango yao 2% kwa ajili ya shughuli mbalimbali za chama kama zilivyoainishwa kwenye katiba ya chama cha walimu na kanuni zake. Lakini hapa katikati au siku za hivi karibuni kumekuwa na kutengeneza na kutunga matukio ambayo matumizi ya fedha lazima yakafanyike bila ulazima wowote. Siku ya mwalimu duniani ilishapita tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023 na baadhi ya mikoa na wilaya zilishasherehekea tayari, lakini tunashangaa tena tunaambiwa tarehe 13 kutakuwa na hiyo sherehe ambayo itagharimu fedha nyingi sana. Kwanza tunasikia kuna walimu zaidi ya 40,000 wanatakiwa kuhusika katika hiyo sherehe. Walimu 40,000 ikiwa ni pamoja na walimu wote wa kanda ya Ziwa, mikoa yote ya kanda ya Ziwa, pamoja na Tabora na Kigoma. Kwa hiyo jumla ya watu 40,000. Katika idadi hiyo watu 40,000 kuna wajumbe wa kamati za uendeshaji za kila wilaya Tanzania na mikoa yote ya Tanzania, yani wilaya 156 na mikoa 26, wote watahudhuria kule. Kwa jumla inatengeneza idadi ya walimu 40,000. Lakini sisi kama viongozi, kama ni walimu wa Tanzania, tunaona kuna udanganyifu mkubwa unaoenda kufanyika hapa. Udanganyifu kwa sababu gani? Kwanza, kuwahendo walimu 40,000 ni kazi moja kubwa sana na uhalisia unakuwa haupo. Lakini sambamba na hilo bado kunakuwa hakuna ule usawa katika walimu 40,000, wajumbe wa kamati za uendeshaji za wilaya na mikoa yote Tanzania wao watalipwa posho zote za kutoka huko walikotoka mpaka kufika Mwanza. Na walimu wengine ambao ni wanachama watakaohudhuria Mwanza, kwa mfano watakaotoka Mwanza, watakaotoka Tabora, watakaotoka Kigoma, Kagera, wote watafika pale, ili mradi sio kiongozi, yeye anaweza asiambulie kitu chochote kile zaidi ya tisheti. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni kama tunawagawa walimu. Fedha ile ni ya kwetu sisi sote. Sisi viongozi tunatakiwa tuwasimamie walimu kuhakikisha wanapata maslahi yao. Lakini tunaenda kuwagawa walimu pale kwamba wengine watapewa posho, wengine hawapewi posho. Na ndugu waandishi wa habari, niwaambie tu kwa kifupi kwamba wale wajumbe wote wa kamati za uendeshaji za wilaya na mikoa watakao kwenda watalipwa fedha nyingi sana. Na mbaya zaidi, fedha hizo zinatoka kwenye wilaya zao na mikoa yao, ambako kuna shughuli nyingi sana za walimu, kuna kazi nyingi sana za walimu ambazo zinafanyika kule. Kwa hiyo shughuli hizo zote hazitafanyika kwa sababu fedha itatumika na wajumbe hawakwenda Mwanza. Mwanza wanaenda hakuna semina yote, wanaenda tu pale kushangaa na kutengeneza popularity ya huyu mtu anaitwa Maganga na viongozi wale watano. Kwa hiyo wametengeneza tu hiki kama kichaka cha kuonyesha kwamba wao wanapendwa, wao wanafurahiwa, wao yani walimu wanawapenda. Kumbe hamna kitu, hakuna mwalimu anayempenda Maganga, wala hakuna mwalimu anayempenda sijui rais wa chama cha walimu ile Madam Lea Ulaya, wala viongozi wale wote waliopo pale, sijui mhasibu wa taifa na makamu wa rais. Hakuna hata mtu mmoja anayempenda. Na kwa sababu hili linaonekana hivyo, ndio maana wanatengeneza hizi event ambazo hazina maana kabisa. Kwa hiyo wale wajumbe watakao kwenda kule watalipwa zile posho ni nyingi sana. Kwa mfano, wastani wa mjumbe mmoja anaweza kalipwa zaidi ya 800,000. Mjumbe mmoja atalipwa 800,000. Wajumbe ambao watakwenda kule wa kamati za uendeshaji na za wilaya na mikoa wanaweza kafikia karibu 1,200. Hasa ukizidisha mara hiyo idadi ni fedha nyingi sana. Alafu mwalimu mwingine yule wa darasani ambaye ni mwanachama halali anayechangia fedha, yeye apate hata senti 5. Zaidi sana atapata t-shirt ambazo t-shirt hata wajumbe pia atapata. Kwa hiyo ni kitu ambacho kigumu sana.
Lakini jambo jingine linalofanyika pale ni kuwahonga, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka 2025. Kwa kinachofanyika wa viongozi waliopo ngazi ya taifa, hasa ndugu yetu Maganga, anachokifanya kikubwa ni kuhakikisha anawahonga wajumbe, anatengeneza mazingira ya uchaguzi mwaka 2025. Ionekane wajumbe wanampenda sana, kwa sababu hao wajumbe wote kamati za uendeshaji ndio wajumbe wa mkutano mkuu, ndio wanaokwenda kuchagua viongozi ngazi ya taifa. Kwa hiyo anafanya hivi ili kuwajenga na kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anawajali sana. Lakini niwahakikishie ndugu waandishi wa habari, huyu mtu hawajali hao walimu na hawapendi kabisa kabisa, kwa sababu kama angekuwa anawapenda walimu, basi walimu wote ambao 40,000 wataenda Mwanza pale, basi awalipe hizo posho ambazo watalipwa wajumbe hawa kamati za uendeshaji. Kwa ndugu wanahabari, niwaambie hichi kiini macho cha walimu 40,000 hakipo. Yaani hakipo. Anachokifanya, wanaweza kala wajumbe labda 1,000 labda, si ndio? Lakini matumizi yakawa ni ya watu 40,000. Kwa hiyo wametengeneza mazingira ya kwenda kutumia vibaya, kufanya matumizi mabaya ya fedha za chama. Jambo jingine ambalo linatusababisha sisi viongozi au sisi walimu tupinge hii siku ya tarehe 13 Disemba kwenda kusherekea siku ya mwalimu duniani kule Mwanza ni kwamba ndugu yetu Maganga tuna imani hana kibali, kwa sababu public notice tuliona hana kibali cha kuwa katibu mkuu wa chama cha walimu. Na wale viongozi wengine waliobakia, makamu wa rais, mhasibu wa taifa pamoja na rais wa chama cha walimu, wako tu pale kwa ajili ya kusherekea kile ambacho Maganga ambaye hana kibali anakifanya, lakini na wao wananufaika. Bajeti ya chakula, maji na vinywaji kwa watu 40,000 sisi kwetu tunaona kama ni kiini macho. Sawa, hata sherehe kubwa sana ambazo serikali mara nyingi inazifanya haiwezi kuhusisha watu hao. Yaani bajeti yake huwa inakuwa ni ya viongozi wachache waliopo pale na kadhalika, kwa sababu ya ile mantiki ya tukio la siku hiyo. Kwa hiyo hii bajeti ya watu 40,000 sisi kwetu tunaona ni kiini macho. Bajeti ya 40,000 ni kwa ajili ya kwao wao, sio kwa ajili ya walimu. Lakini sambamba na hilo, hatuna imani kwamba walimu 40,000 wanaweza kuhudhuria kwenye tukio hili pale Mwanza. Kwamba kweli walimu, ukichukua walimu wa mikoa ile ya jirani, kwa sababu tumeshapata taarifa kwamba kila mkoa wa ile mikoa jirani na Mwanza ya kanda ya Ziwa na Tabora pamoja na Kigoma, tumepata idadi ya walimu watakao kwenda pale. Mikoa mingine na walimu 200, mikoa mingine na walimu 700, I mean 400 na kadhalika hadi 1000. Kwa hiyo kufikisha idadi ya walimu 40,000 sio kazi ndogo, sio jambo dogo. Walimu 40,000 kwamba ataenda Mwanza kwa ajili ya kupata t-shirt au ataenda Mwanza kwa ajili ya kula, hakuna mwalimu, hakuna idadi hiyo ya walimu atakao kwenda. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba kuna wanavyuo waliopo Mwanza wamealikwa siku hiyo watapata tisheti ili kuudhirishia umma kwamba walimu 40,000 wote wamehudhuria kwenye ile sherehe, kumbe sio. Kwa hiyo tunaomba sana serikali mtusaidie kupiga jicho hapo kwamba hakuna idadi ya walimu 40,000 watakaofikia pale Mwanza kwenye event kama hii. Kitu kama hicho hakipo. Hata 10,000 tu kwanza sisi tuna wasiwasi nayo. Wito wangu kwa walimu, tunaomba tushikamane, tunaomba tushirikiane kuliona hili kwa namna ya pekee kabisa. Hawa viongozi wanaojiita top 4 tuwaondoe, yaani kwa njia yoyote ile ambayo tunaiona inafaa, tuwaondoe hawa watu. Tuna imani kuna viongozi ambao kwa namna moja au nyingine wameshanunuliwa na hawa watu, viongozi wa chama, unakuta kiongozi wa chama ngazi ya mkoa anasapoti ujinga huu. Kiongozi ngazi ya chama, kiongozi ngazi ya mkoa au ngazi ya wilaya anahamasisha watu kwenda Mwanza. Kiongozi huyo hebu tumpige vita kuhakikisha viongozi au wanachama na walimu hawaendi Mwanza kwenda kutuharibia ile situation. Kwa hiyo ninaombeni sana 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 walimu, tushikamane, hebu tupeane nguvu, tuwe na effort ya pamoja kuhakikisha sherehe hii Mwanza haifanyiki, na viongozi hawa wote top 4 tunawaondoa kwa namna yote ile. Hebu tushikamane, tujenge taasisi yetu iwe taasisi imara.